Na habari za hapa nyumbani, tunaambiwa mchezaji wa tenisi anayeorodheshwa kuwa nambari 1 duniani kwa upande wa wanaume Novak Djokovic amemlaza Andy Murray kwa kuibuka na ushindi wa taji la Australia Open. Katika michuano hiyo ambayo imeendelea kung'arisha zaidi, mchezo huo ulifanyika ambapo mchezaji Andy Murray alionekana kuwa nyanya katika mchezo huo uliofanyika huku ukishuhudiwa na mashabiki lukuki. Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 28 alithibitisha ubabe wake alipomlaza Murray seti tatu kwa nunge za alama 6-1, 7-5, 7-6 na 7-3. Kichapo hicho ni cha tano kwa Mwingereza Murray ambaye sasa ameshindwa katika fainali zote tano alizowahi kushiriki za michuano ya wazi ya Australia. Murray mwenye umri wa miaka 28 sasa ameingia katika kumbukumbu kwa kushindwa katika fainali tano za Grand Slam za tenisi tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo ya wazi mwaka 1968, ambapo pia amemwelezea Murray kuwa ni mchezaji mkubwa ambaye anamheshimu, lakini anafurahia kwa ushindi huo, akiwa ni maneno ya Djokovic.
I need to pay the respect to Andy and his team for having another great tournament. Tough match, tough luck tonight, Andy. You're a great champion, great friend, a great person who is very professional and very committed to this sport. So I'm sure in the future you're going to have more opportunities to fight for this trophy.
Djokovic ameshinda mataji manne kati ya matano makuu ya tenis ikiwemo matatu mfululizo. Endapo Mserbia huyo atashinda mashindano ya wazi ya Ufaransa mnamo mwezi Juni, basi ataweka rekodi ya kushinda mataji yote makubwa msimu huu.